Kubwa kuliko wenyewe.
Mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Lipuli ya Iringa na kurugenzi ya mjini Mafinga umevunjika baada ya mvua kubwa kunyesha na kuchangia uwanja huo kujaa maji. Mwanamichezo wetu Zuhura Zuheri anakuja na taarifa kamili.
Mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa shule ya msingi Wambi umevunjika dakika ya 25 huku Lipuli wakiwa wanaongoza kwa bao moja lililofungwa na Ramadhani Shauri katika dakika ya 22. Baadhi ya wadau wa soka wakiwemo wakuu wa wilaya za Iringa na Mufindi wamezungumzia changamoto ya miundombinu ya viwanja vya michezo.
Kiwanja tulichopo hapa sasa ni kiwanja ambacho kilijengwa katika dharura, lakini katika himaya ya shule ya msingi, na kwamba sio kiwanja rasmi cha wilaya. Na kwa mazingira yetu tumejitahidi kukiweka katika sura ambayo walau kinaweza kufaa kutumika kwa mechi zetu. Lakini tuna eneo lingine kule, eneo la Sabasaba, ambalo tuna eneo la kiwanja rasmi cha wilaya, na tumeanza mazungumzo na wadau sasa. Tangu nilipokuja Oktoba, nimeshirikiana na viongozi wa chama cha mpira. Tunajaribu kuona tufanye nipi tutengeneze uwanja wa wilaya ambao uwe na hadhi inayotustahili. Vinginevyo mimi pia nasononeka ninapoona vijana wanataka kucheza, lakini viwanja vyetu haviko katika kiwango ambacho kinatia faraja kwamba kweli na sisi Tanzania tunaendelea katika hatua ya juu ya kucheza mpira wa miguu.
Michezo kwa mkoa wa Iringa bado liko nyuma kidogo. Wananchi wana mwamko, lakini wadau wakubwa kama wafanyabiashara na serikali bado hatujaweka nguvu ya kutosha. Sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba michezo ndio inatutangaza kama mkoa. Hii hali ya viwanja, kwanza niwapongeze tu watakuwa na kiwanja kama hiki. Nilikuwa najaribu kucheki na wenzangu wa Lipuli kwamba je, tungehamishia mjini tungeweza kucheza. Uwanja wetu wenyewe wa Samora nao umefungwa, unafanyiwa marekebisho. Lakini niseme tu serikali sasa hivi tunaiangalia michezo kwa jicho zuri zaidi. Kama tulivyosema, mchezo ni biashara, kwa hiyo lazima tuunganishe na wafanyabiashara ili kuwekeza katika sekta hii ya michezo. Kilichonileta hapa nitaka kuhakikisha kwamba namchabanga mwenzangu magoli kama 7 hivi, timu ya kurugenzi, maana kwa kweli nguvu ya kwenda FA ni ya Lipuli, sio ya kurugenzi. Lipuli kurugenzi wataendelea kutufuatafuata tu, na kwa vile mwenye timu nimeingia. Kwa hiyo mimi niombe wadau wote wa mkoa wa Iringa tujitokeze. Tunataka kila wilaya iwe na timu. Hapo ndo tutasonga mbele.
Mchezo huo utaendelea hapo kesho majira ya saa 4 asubuhi, ambapo katibu wa chama cha soka mkoa wa Iringa IRFA Ramadhani Mahano anasema taratibu zote za kuuvunja mchezo huo zimezingatiwa.